Kuwafundisha wananchi kuhusiana kwanza na hifadhi ya barabara au kwa Kiingereza tunaita road reserve. Road reserve ni sehemu ambayo inatumika na wakala wa barabara wakati barabara inataka kupanuliwa, ndio eneo ambalo barabara ndio eneo ambalo tunalitumia. Tunataka tunawafundisha wananchi kwamba unapotoka katikati ya mstari wa barabara kwenda kushoto mpaka kwenye jiwe letu lile ambalo tunaliweka ni mita 30, kwenda kulia mita 30. Kwa hiyo unapojenga ndani ya mita 30 ina maana unajiletea umaskini, kwa sababu tutakuja kubomoa nyumba yako, tutaipiga X na tutaibomoa. Kwa hiyo unapotaka kujenga nyumba yako ambayo ipo karibu na barabara, hakikisha kwamba unapima urefu wa kutoka katikati ya mstari wa barabara yetu mita 30 nje, ndio unajenga nyumba yako nje ya mawe yetu ambayo tunaweka, ili kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Vile vile hatutaki watu wajenge kwenye hifadhi ya barabara, kwa kuwa wakati mwingine gari linaweza likaacha njia. Ukijenga karibu na barabara, gari likiacha njia, ina maana linagonga kwenye nyumba, familia yako yote inateketea kwa ajali. Au nyumba yako ukijenga karibu na barabara, watoto wanaweza wakaenda kucheza mpira kwenye barabara na wakapata ajali, wakagongwa na magari. Ndio maana tunazuia watu wasijenge karibu na barabara. Ya pili, tunafundisha kuhusiana na mambo ya alama za barabarani. Kuna alama za aina nyingi za barabara, kuna warning signs, kuna regulatory signs na vile vile kuna information signs. Hizo tunawafundisha watu labda kwenye sehemu ya kuvuka kuna alama, utaona alama gani. Maadhimisho haya ya wiki yamekwenda vizuri, tumepata wanafunzi, tumepata madereva kuja kuuliza maswali hapa. Vile vile tumepata wanafunzi hawa wa VETA na wanafunzi wa shule za udereva. Wamekuja wengi, tumewapa hiyo elimu na wametuelewa.
Upana unaoruhusiwa ni mita 2.65. Zaidi ya hapo mtu anahitajika kuwa na kibali ili usiharibu miundombinu na vile usiweze kuleta ajali kwa watumiaji wengine wa barabara. Mfano, unapotembea bila tahadhari kusababisha ajali kwa watumiaji wengine, kwa sababu wanaweza kujikwangua au kupata ajali pasipo kujua. Pia kwenye swala la urefu kuna kiwango chake pia. Kiwango ambacho kinatakiwa ni mita 4.6 kwenda juu. Zaidi ya hapo kuna baadhi ya madaraja ambayo ni ya juu, ukipita bila tahadhari unaweza ukaharibu. Pia kuna miundombinu kama ya TANESCO, nyaya za umeme, vitu kama hivyo vinaweza kuharibu.
Liendelee, lisije likawa linaongoja linasubiri mpaka muda maalum wa kitaifa, ili liendelee, kwa sababu sehemu za mikoani kuna wahusika, wilayani kuna wahusika, mpaka vijiji. Kwa hiyo waendelee kuelimisha wananchi. Mtu yuko mbali hawezi kujua kwamba kuna maonyesho yanaendelea haya, kwa hiyo elimu haipati. Waendesha vyombo vya moto wako wengi mpaka vijijini sasa hivi imeenea, bodaboda, yule wa kule hawezi kujua. Kwa hiyo watendaji wa vijiji kule, watendaji kata waendelee kuelimisha.
Dereva akiwa amelewa anakuwa anaenda mlama mlama, akiwa anaenda mlama mlama ataenda kugonga hata gari lolote au ataenda kugonga upande wa pili huku, anaweza kusababisha ajali. Nawaambia wanafunzi wengine tuwe salama barabarani, tuangalie kulia na kushoto na mbele na nyuma ndio tuanze kuvuka.
Jina mimi naitwa Emmanuel Charles, ninasoma shule ya msingi Kitandili. Mimi wito wangu kwa siku ya leo nimejifunza jinsi gani ya kuweza kuvuka barabara na kuelimisha wenzangu jinsi ya kuvuka barabara na kutokomeza ajali.